Lakini katika habari nyingine ni kwamba Ukraine inasema imemkamata mwanasiasa mtoro aliyeunga mkono Urusi Viktor Medvedchuk anayeonekana kuwa mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin nchini humo. Idara ya usalama ya Ukraine SBU ilichapisha picha inayodaiwa kumwonyesha Bwana Medvedchuk akiwa amefungwa pingu na amevalia magwanda ya jeshi la Ukraine. Alikuwa chini ya kizuizi cha nyumbani katika mji mkuu wa Kiev kwa tuhuma za uhaini, lakini alitoroka mara baada ya Urusi kuivamia Ukraine Februari 24. Bwana Medvedchuk 67 anakanusha kufanya makosa. Katika hotuba yake ya kila siku kwa taifa hilo siku ya Jumanne kupitia njia ya video, Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alijitolea kubadilishana Bwana Medvedchuk na wavulana na wasichana wa Ukraine ambao sasa wako katika kifungo cha Urusi. Idara ya usalama ilisema katika taarifa yake, unaweza kuwa mwanasiasa aliyeunga mkono Urusi na kufanya kazi nchi hiyo kwa miaka mingi. Bwana Medvedchuk ni mwanasiasa tajiri ambaye anaongoza jukwaa la upinzani linalounga mkono Urusi, chama cha Life. Kwa miaka mingi alivumiliwa katika duru ya kisiasa za Ukraine kwa sababu alionekana kama njia muhimu ya mawasiliano na Kremlin, lakini alishtakiwa kwa uhaini mnamo Mei 2021. Ameeleza mara kwa mara shutuma dhidi yake kuwa ni ukandamizwaji wa kisiasa.